Dozen Selection.
Cristiano Ronaldo amekuwa akitumia uwanja wa mazoezi wa Real Madrid kujiweka sawa baada ya Ureno kutolewa kwenye kombe la dunia huko Qatar. Baada ya mkataba wake wa Manchester United kufutwa mwezi uliopita, Cristiano Ronaldo yuko huru kujiunga na klabu nyingine Januari mwakani 2023. Klabu ya Saudi Arabia Al Nassr imetoa ofa kwa pesa nyingi kwa mshambuliaji huyo mwenye umri wa miaka 37, ingawa inafahamika kuwa ana machaguo mengine. Ronaldo alifanya mazoezi peke yake katika kambi ya Real Madrid na hakuna chaguo la kurejea katika klabu hiyo ya Uhispania. Muda wa pili wa Ronaldo katika klabu ya Manchester United ulifikia kikomo baada ya mahojiano yenye utata ambapo mshindi huyo mara tano wa tuzo ya Ballon d'Or alikosoa klabu hiyo na kusema hana heshima kwa meneja Erik ten Hag. Hayo yalijiri siku mbili kabla ya Ureno kuanza kampeni ya kombe la dunia na Ronaldo kuanza michuano yao mitatu ya kwanza, akijibu kwa hasira alipotolewa katika mchezo wa mwisho wa kundi dhidi ya Korea Kusini. Shirikisho la soka la Ureno lilikanusha kuwa Ronaldo alitishia kuondoka kwenye kikosi hicho baada ya kuambia hataanza mchezo wa hatua ya 16 bora dhidi ya Uswizi, na badala yake Ramos alifunga mabao mengi katika ushindi wa mabao 6-1. Michuano hiyo nchini Katari ilitarajiwa kuwa nafasi ya mwisho kwa Cristiano Ronaldo kushinda kombe la dunia, na aliingia akitokea benchi dhidi ya Uswizi na Morocco, lakini hakuweza kuizuia timu hiyo ya Afrika kuwatoa Ureno. Hizo ni tetesi kutoka Dozen Selection kwenye sports kuhusiana na Cristiano Ronaldo. Amekuwa akitumia uwanja wa mazoezi wa Real Madrid kujiweka sawa baada ya Ureno kutolewa kwenye kombe la dunia huko Qatar. Sasa you never know, pia Ronaldo akarejea tena Real Madrid. Tunasubiria kwa hamu nini uchaguzi ambao utakaofanya Januari mwakani 2023. Hii ni Dozen Selection, mimi naitwa mbunge wa mchongo Kaniki Browns.